Kitu ambacho serikali ingekuwa inakifuatilia. Kwa mfano sasa hivi SAM wanavyoifuatilia ingekuwa ni kazi ya serikali, kwa sababu Door of Hope kazi yetu sisi, sio serikali, lakini tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali. Tunafanya kile ambacho serikali inapaswa kufanya. Kwa hiyo tuna complement jitihada za serikali. Kwa serikali SAM inayofanya haya ingekuwa ni kazi yao, lakini sisi tukaona ni bora tutengeneze mechanism, tutengeneze timu ambayo inaweza kuwasaidia kupunguzia mzigo wa utawala. Kwa hiyo lazima waone nia yetu njema tulionayo, kwa vyovyote vile lazima tupokee kuanzia juu mpaka chini. Niliwaambia siku moja viongozi wa serikali, msikubali kuongoza wananchi visiki au wananchi mawe, wasioweza kuhoji, wasioweza kuuliza, wasioomba kuomba ufafanuzi na kadhalika.
Wao wanakaa kimya tu.
Hiyo nakaa kimya tu. Msijisikie la kuongoza wananchi wa namna ile. Hiyo itakuwa sio wilaya, itakuwa sio halmashauri, itakuwa sio kata wala kijiji. Maana sasa kiongozi ndo wewe mwenyewe. Wewe ni kiongozi, lakini mwisho wa siku uongozi wako unategemea vichwa vingi vya wananchi. Wanahitaji kukushauri, wanahitaji kukuelekeza. Ukiongoza wananchi visiki, maanake hata maendeleo kwenye eneo hilo hayatakuwepo. Kazi ya SAM ni kuwatengeneza wananchi kuweza kuwa na ujasiri, uelewa mpana wa masuala yao na masuala ya miradi kwenye maeneo yao, na hivyo kuhoji na kuuliza, ili mwisho wa siku viongozi wa serikali wakae kwenye nafasi yao. Lakini wananchi